Wengi wanazungumzia upande wa hasi wa matokeo ambayo wameyapata leo klabu ya Yanga dhidi ya MC Alger kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye hatua ya kufuzu kwenda robo fainali, na wengine wakaenda mbali sana kwamba Yanga wanatakiwa wajifunze kwa Simba jinsi ya kushinda mechi za nyumbani na katika ya mashindano ya CAF. Lakini mimi nitakuwa against, yani mimi nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba Yanga ni wabovu kiasi cha kwamba wanastahili kukosolewa kwa namna hiyo. Zaidi mimi nitasimama kwenye uhalisia wa mpira kwamba mchezo wa mpira ndo ulivyo, kwamba una matokeo matatu ambayo lazima ukubaliane nayo yanapotokea. Kuna kushinda, kuna kudraw, lakini kuna kufungwa. So kitu ambacho wamekipata leo Yanga ni mojawapo ya hivi vitu ambavyo ni matokeo ya mpira. Wao wamedraw. Sasa katika kudraw huko, japo ndio ni matokeo neutral, lakini yalikuwa yana negative impact kwa klabu ya Yanga, na ndio maana wao hawajaweza kuendelea na mashindano hayo. Lakini ukikaa ukaanza kuzungumzia kwamba Yanga wamefeli, wamefanya vibaya, bado nitakuwa na kushangaa sana, kwa sababu kuna timu nyingi kubwa sana ambazo zinafanya vizuri sana Afrika na hazijafikia mpaka pointi ambazo Yanga amezichukua wala hazijafika huko. Na Yanga si kwamba ni mbovu, Yanga anacheza mpira mzuri tu, lakini kilichokuja kuamua ni matokeo. Ndo hapo nakuja kusema mpira una matokeo ya kikatili kweli kweli. Yanga alikuwa kwenye ardhi yake ya nyumbani ambayo wengi walikuwa wanatumaini angefanya vizuri, lakini unfortunately kilichotokea ndo hicho, lakini hakiondoi ubora wa klabu ya Yanga. Na hususani ukianza kuwafuatilia wote wanaongea hivyo, wengi ni mashabiki wa Simba ambao wengi wao wanafurahi Yanga kutolewa kwa sababu waliamini kabisa Yanga angepita hapa basi wangeenda kumuokotea mbali sana, na kitu ambacho wao kingewauma sana, maana wao asilimia kubwa wanaishiaga robo fainali. Sasa Yanga angeenda kufika hata nusu fainali, manake hiyo ingekuwa ni anguko lingine la Simba na wangesikitika sana, na ndio maana wanafurahia hiki ambacho kimetokea. Lakini hiki kilichotokea na kuhakikishia kiondoi ubora wa klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga bado ni bora, na ukiangalia katika mechi ya leo kilichofanya tu kwamba haya matokeo yatokee ni yale matukio ya uwanjani, ndani ya uwanja ndo ambao yameamua hivi vitu vyote vitokee. Kwanza kuna bahati, lakini pia kuna time drain. Kwenye bahati Yanga hawakuwa na bahati tu, kwa sababu ni nafasi nyingi ambazo wametengeneza, na ukiangalia wao ndo walikuwa na miliki mpira kwa asilimia kubwa, wamepiga mashuti mengi, wamepiga kona nyingi, lakini pia na matukio yote ya muhimu Yanga walimeongoza. Sasa ukija kwa MC Alger, wao wameongoza kwa matukio ya kupoteza muda, yani time delaying au time wastage. Wao wamepoteza muda mara nyingi sana kuliko Yanga. Ulikuwa unaona asilimia kubwa kikosi kizima unakuta wote wameinama, wamelala chini kiasi kwamba eti wameumia, lakini hizo zilikuwa ni janja janja ambazo zinatumiwa na watu wa magharibi kwa ajili ya kupozesha mchezo. Lakini Yanga ambacho walijisahau ni kwamba hawakuingia mchezoni haraka sana na kuwashtukia MC Alger kwamba wao wanatafuta nini na kwa nini wanafanya hivyo. Lakini MC Alger wao walikuwa na tekniki hiyo ya kwamba watakuja kupozesha mpira, na ndio maana mpira ulipoanza tu wao walianza kwa kupiga pasi fupi fupi. Hawakuwa na haraka sana ile ya kufanya mashambulizi, kwa sababu wao walijua wanachokitafuta ni sare tu. Kwa hiyo walikuwa wanapiga pasi fupi fupi ambazo wanarudishiana. Sasa Yanga na wenyewe wakaingia kwenye mfumo huo wa kupasiana pasi fupi fupi. Badala wao wangeanza kuwa force MC Alger waingie kwenye mchezo wao wa kukimbia, na wao wakaingia kwenye mfumo wa MC Alger, basi mpira ukawa umepoa hivyo, na kiasi kwamba mpaka dakika zinaisha 90 hakuna goli lolote lililofungwa. Mechi ya mwisho kabla ya hii mechi ya leo ambayo Yanga walicheza na Al Hilal Omdurman kule kipindi wanacheza mechi yao ya marudiano, namaanisha kule Yanga walicheza vizuri sana. Yanga walianza vizuri sana Mechi yao walianza vizuri kwa sababu walianza na kasi kiasi kwamba dakika ya 7 wakapata goli. Sasa leo pia wangeenda kwa kasi ile ile ambayo walienda nayo kipindi wanacheza na Al Hilal, basi Yanga leo walikuwa na uwezo wa kushinda hata magoli zaidi ya 3, lakini kwa sababu wao na wenyewe wakaingia kwenye mfumo wa MC Alger, yawezekana labda ni pia kutokana na mabadiliko ya kikosi ambayo yalitokea leo kwa Yanga, huenda na yenyewe pia yamedemoralize wachezaji kutokuwa na kasi ile. Maana wengi wamemzoea Pacome ni mtu ambaye ana kasi pale ambapo anakuwa na mpira, kupokonya mpira ni ngumu, lakini pia matendo yake asilimia kubwa ni sahihi, na ndio maana wachezaji wengi wa timu pinzani wanamuogopa kwa sababu yeye si mtu ambaye anakuja kwako kwa ajili umkabe kirahisi, zaidi zaidi utamfanyia faulu, na ndio maana alipoingia tu uliona mpira ulibadilika, kasi iliongezeka. So huenda ni hivyo ambavyo vimetokea, lakini matokeo haya ambayo yametokea kwa klabu ya Yanga hayaondoi ubora wa klabu ya Yanga.